KUINUKA, kumiliki na kutawala. KUINUKA, kumiliki na kisha kutawala. KUINUKA, alafu kisha inuka unamiliki, alafu unatawala. Na nilikwisha kusema kwamba Mungu aliumba ulimwengu, na alipoumba ulimwengu siku ya sita akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo alimwandalia mwanadamu mazingira ambayo kwa hayo mazingira huyu mwanadamu angekuja kutawala. Bwana asifiwe sana. Na tukasema kwamba tunamwona Mungu kwanza kabla ya kumuumba mwanadamu anafanya mjadala. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Anasema basi tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Bwana asifiwe sana. Na juzi nikasema ni vizuri kutambua ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na mfano na sura yake. Ndio maana Mungu anasema tumfanye kwa mfano na kwa sura. Kwa hiyo kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu sisi tumeumbwa. Sio kwa umbo la nje tunamfanania Mungu, ila ni kwa umbo la ndani. Kwa sababu mwanadamu ana namna mbili. Nikasema kipindi fulani sisi tuna uraia wa aina mbili. Tuna uraia ambao it is just a temporal citizenship. Ni uraia wa muda ambao ni uraia wa hapa duniani. Lakini uraia wetu wa kudumu ni uraia wa mbinguni. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani sisi tuko kwa jinsi ya mwili, lakini pia tunapokuwa hapa duniani sisi pia tupo kwa jinsi ya rohoni. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema katika maandiko Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Na hii pumzi kwa lugha za asili inaitwa pneuma. Pneuma ndio tunapata kitu kinachoitwa pneumatology, ambayo ndio inayotia nafsi ya mwanadamu kuwa hai. Hii ni sehemu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alichukua sehemu yake akaiweka ndani ya mwanadamu. Huko ndiko kunakofanana kwetu sisi na Mungu, sio kwa jinsi ya nje, kwa sababu Mungu hana komwe kama la kwangu. Mungu hana chogo kama ya kwangu. Mungu sio rangi, hana rangi kama ya kwangu, nyeusi ama nyeupe. Mungu sio mrefu, Mungu sio mfupi, Mungu sio mnene, Mungu sio mpana, Mungu hana tege, Mungu ni roho. Kwa hiyo ule mfano wa kufanana kwetu sisi na Mungu ni kwa jinsi ya rohoni. Bwana asifiwe sana. It's that pneuma, ni hiyo roho, it is a spirit. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika kuumbwa kwetu sisi tuna namna ya Mungu, sisi tuna tabia ya Mungu, sisi tu na jinsi ya Mungu, sisi tu mfano wa Mungu, sisi tu wamiliki pamoja na Mungu. Mungu anamiliki na kutawala mbinguni, mwanadamu anamiliki na kutawala duniani. Na ndio maana katika kitabu cha Zaburi juzi nilisema kwamba mbingu ni mbingu za Mwenyezi, dunia amewapa wanadamu. Amewapa wanadamu kufanya nini? Kumiliki na kutawala. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 115 ukianza mstari wa 14 hadi 16. Zaburi 115 anzia mstari wa 14 nenda mpaka mstari wa 16. Zaburi, naomba udisplay hilo andiko. Zaburi 115 mstari wa 14 hadi 16, naomba usome.
Naomba wote tusome, hebu naomba wote tusome. 1 2 3 go. Bwana awaongoze ninyi na watoto wenu. Sio awaongoze. Bwana, hebu rudia tena. Bwana awaongeze ninyi na watoto wenu. Nakumbuka Mungu alipomuumba Adamu na Eva, anasema nendeni mkazae na kufanyaje? Na kuongezeka. Nendeni mkazae na kuongezeka. Alafu mkishaongezeka mkatawale. Ehe. Na mbarikiwe. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ehe, twende. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa nani? Mbingu ni basi inatosha. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. To possess. Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Mwanzo 1:26 hadi 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Maandiko yanasemaje? 1 2 3 go. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ehe. Kwa sura yetu. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. 26. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Ehe, mstari wa 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Wakishaja nchi wamiliki. Moja, wakatawale samaki baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kuumbwa kwako wewe ni co-partner, ni mshirika mwenza. Mungu alipoumba vitu vyote akamtafuta mshirika wa kufurahia pamoja naye uumbaji. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Alafu sasa ukirudi kule unganisha, anasema mbingu ni mbingu za Mwenyezi, bali wanadamu amewapa dunia. Kwa hiyo kumbe kuumbwa kwangu nimeumbwa ili nimiliki na kutawala. Bwana asifiwe sana. Jeremiah was a child. He was 17 years old when he heard the voice of God. Alikuwa miaka 17 tu alipoisikia sauti ya Mungu. Na aliposikia sauti ya Mungu akataka kuondoka katika position. Akataka kukikimbia kibali. Akataka kuachana na mamlaka ambayo Bwana anataka kumpa. Akatafuta excuse. Anasema I'm a child. Bwana anamwambia usiseme mimi ni mtoto. Friends, wengi hapa ni above 17. Define your purpose and live your purpose. Nikasema kwa nini nasema kwamba kuinuka, kumiliki na kutawala? Mungu amewekeza vitu kadha wa kadha katika maisha yetu. Mungu amewekeza vipawa. Mungu amewekeza karama. Mungu amewekeza vipaji. Mungu amewekeza maono.
Mungu amebariki mikono yetu. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu mwingine, juzi nisema mtu mwingine anaweza akashika kitu na kikabarikiwa. Kuna eneo ambalo wewe ukilistiki, hata watu wengine kule nje wanabarikiwa, wanasema yes, this is the right position for him, this is the right position for her. Go, nenda fanya hicho kitu. Kuna mwingine hata kule manyumbani, si tunafahamu, kuna mtu akipewa tu kwamba wafuge hawa kuku watotoleshe, akiwapa mayai kama ni mayai 10, yote yanaanguliwa, hakuna kifaranga hata kimoja kinachokufa. Na anaweza asiwachanje. Wale wa vijijini, si tunafahamu jamani? Wale wa vijijini wale tunachanjaga kuku, lakini si wanaishi. Uliwahi kusikia kitu kinachoitwa gumboro? Uliwahi kusikia kitu kinachoitwa kideri? Uliwahi kusikia kitu kinachoitwa nini tena? Ndui. Uliwahi kusikia kitu kinachoitwa homa ya mapafu? Na wao wanajua kwamba ni dawa gani na nini na nini nitakachokitumia, na wao kuku hawatakufa. Wewe nenda hata uchanje ufanye nini, that is not your position. Kuna mtu mwingine ambaye akiingia shambani wanasema ni kismati. Sio kismati. In the realm of the spirit, she or he is a superstar in that area. Go for it. Nenda eneo hilo, hapo ndipo Mungu alipokupangia. Kuna mwingine akianzisha mradi wa biashara, huo mradi unanyooka. Panua hema yako, panua hozi zako katika eneo hilo. Yaani wewe usiangalie kwingine. Kuna mwingine akimba, people are being blessed. Nenda katika eneo hilo, tambua kusudi lako. Katika kusudi hilo inuka, miliki, tawala. Na nikawaambia katika hilo, ili uwe na maono thabiti, nenda kaliishi hilo kusudi, na usisubirie upate hela, kwa sababu siku zote maono hufuatwa na fedha na sio maono kufuata fedha. Na nikasema ili uweze kufanikiwa katika hilo eneo, uweze kuinuka, kumiliki na kutawala, nilisema namba 1, fanya kile unachokipenda kwa moyo wako wote. Kile ambacho yaani ukilala, ukiamka, ukitembea, chenyewe ndicho kinacho circulate katika mawazo yako. Kifanye kwa moyo wako wote, kipende. Unajua kuna watu ambao wanafanya kazi ambazo hata wao wenyewe hawana furaha nazo, lakini uone pengine pa kwenda. Lazima kwanza ukipende kile unachokifanya. Namba 2, lipa gharama kwa kile unachokifanya. Nikawapa mfano Wafilipi 3:12. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12. Mtume Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Anaona the position that he was, mahali alipokuwepo bado anaona hajafanya, anataka kufanya the best. Lipa gharama. Unasikia wewe ni mwimbaji, lipa gharama, funga, omba, tafuta uso wa Bwana. Rekodi hata kasingo tukuone umedunda mtaani na kasingo. Unajua kuna watu ambao wanakufa na mbegu ya ukuu kwa sababu hawathubutu. If you want to go far, lipa gharama. Namba 3, jifunze kwa waliofanikiwa katika hilo unalolifanya. Jifunze njia walizozipita. If possible, jifunze changamoto ambazo wamezipitia, kwa sababu pengine wewe umekutana na kachangamoto kanakofanana na hako, pengine hata ni kadogo, wenzako wameshapita machangamoto makubwa. Hiyo itakutia moyo usonge zaidi. Namba 4, usiogope vikwazo na vita katika hilo, maana hivyo vitakuimarisha zaidi. Usiogope vikwazo.
Wala vita. Usiogope vikwazo. Tukaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 16 hadi 22, tukaona Isaka anafukuzwa na mfalme Abimeleki, mtu ambaye hakuwa na jeshi, but in the realm of the spirit he had power and authority. Na Abimeleki akagundua akasema, huyu mtu sio wa kawaida. Akamwambia Abimeleki, akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Just imagine, Abimeleki alikuwa na jeshi, Abimeleki alikuwa na mamlaka, angeweza kutamka neno moja na Isaka akafutwa juu ya uso wa dunia. Lakini aliona huyu jamaa tunapokwenda atatufunika, huyu jamaa tunapokwenda ardhi hii yote ataichukua, huyu jamaa tunapokwenda mifugo yote itatajwa kwa mani ya kwake katika taifa hili. Ambia toka! Abimeleki anamfukuza Isaka. Maandiko yanasema basi Isaka akatoka akapiga kambi katika bonde la Gerari. Akaenda akakuta visima ambavyo vilichimbwa na babake Ibrahim. Afika anachimbua kisima, ananyang'anywa. Hakuanzisha vita. Mwenye maono makubwa hatafuti kushindana. Mwenye maono makubwa hutafuta kuitetea hatima. Huyu jamaa hakupigana. Hata wafanyakazi wake na wafugaji walipotaka kuanzia, tutoke. Kisima cha kwanza kinapigwa, kinachukuliwa. Kaenda kakifukua cha pili kikachukuliwa. Kaenda kakifukua cha tatu. Mstari wa 22. Biblia inasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akalikiita jina lake Rehoboth, maana yake kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Brethren, ukishavuka vikwazo utaketishwa mahala pako pa juu, alafu utasema kama Isaka, Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Sister, brother, ni lazima kwanza utambue kwamba kumiliki na kutawala kwako kunaanzia katika ulimwengu wa roho, kunaanzia huko juu mbinguni. Unajua kilichomfanya Adamu akafeli, alikosa kutambua position yake, alishindwa kutambua kibali alicho nacho, alishindwa kutambua power and authority, kwamba chanzo cha kumiliki na kutawala kwake kunatoka mbinguni. Let me tell you, Adamu alikaa katika Eden, lakini mamlaka na nguvu alikuwa anayachukua moja kwa moja, chanzo chake ni mbinguni. Alafu Adamu anaoperate akiwa Edeni katika dunia yote. Just imagine, it was a garden, ilikuwa ni bustani, lakini nguvu ambayo Mungu alimpa ni ya kumiliki na kutawala dunia yote. Alichokigundua Isaka, first he was calm, alikuwa mtulivu, hakuwa na papara. If you want to go far, tuliza akili zako. If you want to go far, work hard. If you want to go far, tulia mbele za Bwana. If you want to go far, usishindane, shindana na hatima yako. Watu hufa na mbegu ya ukuu. Ni watu wengi sana ambao wana mbegu ya ukuu, but they die poor. Nasikia mtu anasema, unajua mimi ni mtu mkuu sana, mimi ni mtu mkuu sana, ni mwimbaji wa kimataifa, lakini anakufa na hiyo mbegu. Mwingine anaibuka, yaani hata hatishi sana, hatishi sana, but anachokifanya fursa katika kile anachojisikia kukifanya. Go and seek opportunity. Let me now tell you, hivi kwa nini watu washindwe kumiliki na kutawala? Kwa nini ushindwe Kumiliki na kutawala. Namba moja ni kukosa uthubutu. Kukosa uthubutu. Wale wakoma 10 wangekuwa na uoga wa kuingia katika kambi, wangekufa na njaa. Walipotandikwa na njaa sana, wakasema kwa nini tukae hapa tufe? Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 na wa 8 hadi wa 8. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 8. Biblia inasema basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma. Sorry, nilisema 10. Wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa vile vile, naomba nirudie, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Hawana silaha, miguu yao ni vibutu, hawana nyayo, mikono yao ni vigutu, hawana hii na yenyewe inaitwaje? Viganja. Hawana viganja, lakini wanasema tuingie. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Washami wakaambizana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia. Jeshi linakimbia, linawakimbia wakoma hawa, wakoma hawa. Chukua roho ya uthubutu. Bwana ataongeza kelele za matisho kwa adui zako. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala unakunywa, wakachukua fedha, wakachukua na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakaficha. Tell me, kama wao watu walichukua fedha, kama hao watu walichukua dhahabu, kama hao watu walichukua kila kitu katika hizi kambi, unafikiri kwamba watakuwa maskini? I tell you, hawa watu kwa sababu watu wenye ukoma walikuwa wanatengwa, wanawekwa nje ya kambi. Walipovichukua nyara vitu walivyovichukua, walipata heshima mbele ya wafalme. Hofu yako ndio itakayokuondolea heshima. Uthubutu wako ndio utakaokuletea heshima. Hofu yako ya sasa ndio itakayoharibu hatima yako ya milele. Uthubutu wako wa sasa hivi katika mambo madogo ndio utakaokuletea heshima. Amka na uthubutu. Namba 2, acha kujilinganisha na wengine. Kujilinganisha kwako ndiko kutakako kupunguzia spidi yako. Kujilinganisha kwako ndiko kutakako kuondoa katika hatima. I tell you, wenye hatima hawashindani na wengine. Wenye hatima hushindana na kile kilichojaa katika nafsi zao, kile kinachokukereketa, kile kinachokusumbua usiku na mchana. I'm a businessman man, you know. Ndicho kitakachokufanya usilale, ndicho kitakachokufanya utafute fursa kila mahali.
Sikia mtu anaimba, hata mimi mwimbaji. Sikia mtu anahubiri, hata mimi mhubiri. Amka basi tukuone. Amevuna sana. Hata mimi nikiamua, unajua naweza kulima sana. Ninajua kushika jembe. Tena najua kanuni za kilimo. Tena kwetu nimezaliwa ni kwenye mashamba. Fanya basi kile. Usijilinganishe. Define your purpose. Unaweza ukajifunza kwa wengine, lakini usijilinganishe kwa wengine. Unaweza ukajifunza kwa waliofanikiwa katika kile ambacho unakisikia ndani ya moyo wako, lakini usijilinganishe. Hata mimi naweza, hata mimi, hata mimi, hata mimi. Lakini jifunze. Juzi nikasema ikiwezekana nenda mfuate aliyefanikiwa, muulize umefanikiwaje, if you have an access to seek him or her. Kama humfikii, tafuta hata kurasa zake za mitandao ya kijamii, nenda jifunze kwake. Oh, kinachonisumbua ni huduma. Kwa kama kinachonisumbua ni huduma, natafuta waliofanikiwa katika huduma, katika eneo lile ambalo I think and I know and I see that God has positioned me to, nitakwenda kuangalia. Oh, Pastor Chris. Oh, Pastor John Aneske, the mantle from heaven, I tap it. Oh, Joshua Selman, I tap it. I go with it. Sio tena mimi naweza, ni nafasi tu. Jifunze. Waliofanikiwa ni wanyenyekevu. Namba 3, vifungo. Yaani kuna mtu ambaye hafanikiwi tu kwa sababu ana vifungo. Ni vifungo. Struggle ni nyingi sana, lakini earning ni ndogo sana. Kuamka kwake huamka mapema kabla ya jogoo kuwika, na kulala kwake hulala very late, lakini earning yake ni ndogo. Struggling ni kubwa, but the earning capacity is very low. Why? Because of chains. Na vifungo hivi ni vifungo vya nafsi. Vifungo vya nafsi. Nafsi ni poto ya kiroho, ni poto ya kiroho. Kama wale ambao wanafanya shughuli za ajira kwenye taasisi za umma, kuna kitu kinachoitwa ESS portal. Ukitaka kuangalia taarifa zako za mshahara, za nini, za kupanda madaraja, utakwenda kwenye ESS portal. Kwa wale wanaotafuta ajira watakwenda kwenye nini? Ajira portal. Hali kadhalika katika ulimwengu wa roho, nafsi ya mtu, it is a spiritual portal. Shetani akitaka kufanya blockage hashindani na mwili wako. Watu ukiona mtu amepigwa nje, hajapigwa roho kwa sababu roho ni asili ya Baba. Haujapigwa mwili kwa sababu mwili wenyewe ni it is just a soma, ni mavumbi. Ni ulimwengu wa roho unakuja unaharibu system ya nafsi yako. That whatever you do, either kuna spirit of delayment, roho ya kucheleweshwa, either spirit ya kupoteza fursa. Yaani unawaza fursa fulani hivi unataka kwenda kuwekeza, mwingine ameshafanya hijaction. It is in the realm of the spirit. Roho ya kucheleweshwa kwa sababu kila ambacho na hii hata mara nyingi inawapata wale ambao ni multi talented.
Multi-talented people huwa wanaangalia kila fursa inayokuja mbele yao. Yani I'm a singer, I'm a preacher, I don't know what, I'm a what and this and this and this. Yani anasema nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya. Then times ina fly. A delayment spirit. Unaangalia mbona huyu mtu yuko very smart, but this person cannot make it. It is a spirit of delayment. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nafsi yangu, simama kwa miguu yako, inakombolewa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nimesema hii roho inaweza ikachelewesha. Ni kweli una ndoto kubwa, una maono makubwa, lakini hauwezi ukafikia kwa sababu kuna spirit ya kuchelewesha. Na hii spirit wakati mwingine inaweza ikawa katika in a family wise, maybe katika ukoo, maybe yani you cannot make it, you cannot make it. Tukikaa chini tukawahoji, yani tukikusikiliza jinsi ambavyo una mipango na mikakati, yani una maono makubwa sana na hata strategies unazo, but you cannot make it. It is a delayment spirit. Lakini roho pia inakusababisha unapoteza fursa. Vifungo vinamsababisha mtu anapoteza fursa. Lakini kazi nyingine ya hii spirit ni kuwa ndoto. Mtu anafika mahali anakata tamaa, anakata tamaa, anakata tamaa. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nafsi yangu naikomboa kwa jina la Yesu. Tamka kwa sauti, tamka kwa sauti. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tamka kwa sauti. Ulimwengu wa roho unahitaji mamlaka. Ulimwengu wa roho unahitaji maamuzi. Hakuna atakaye kukatia na kufungua vifungo vyako isipokuwa wewe mwenyewe umechukua maamuzi. Na let me tell you the truth, wewe ndiye unayejua historia ya kwako, wewe ndiye unayejua historia ya maisha yako, wewe ndiye unayejua historia ya familia ya kwenu, wewe ndiye unayejua kwamba kwenu ni vingapi ambavyo wamevijaribu. Yaani wanaanzisha mambo na wakati mwingine wanaweza wakaingia hata gharama. Nimesema ingia gharama kwa kile ambacho unajisikia kufanya. Wakati mwingine wanaingia gharama lakini wanaishia hasara zero. Wakati mwingine yaani maisha yana fluctuate, yanapanda yanashuka, au end of the day yanashuka, mnaishia ni madeni, ni hasara, ni hasara. Hata kile ambacho kilikuwepo kidogo kinakwenda. Sema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kila roho, kila ufalme, kila giza, kila ufalme, kila giza, kila minyororo iliyofunga fursa zangu, iliyofunga fursa za familia, iliyofunga mafanikio yangu,